Agosti 7 mwaka wa 97 ilikuwa ni siku ya kawaida iliyotulia na kila mtu aliendeleza shughuli zake kama kawaida. Lakini kile ambacho kingefuata usiku huo ilikuwa ni ghasia, vurugu, fujo na maafa, na athari zake zikiwa kifo na mauaji ya watu zaidi ya 100. Watu waliojihami walishambulia kituo cha polisi cha Likoni na kuzua msururu wa vurugu ambazo zilitawala taifa kwa muda wa miezi kadhaa. Shambulizi hilo halikuwa tukio la kawaida, bali mwanzo wa msururu wa fujo, ghasia, mauaji ya kikabila ambayo yalitikisa msingi ya umoja wa taifa. Hii ni simulizi ya jinsi shambulizi ndogo lilivyozua fujo na mauaji yaliyohusiana na masuala tata ya ardhi, ukabila na mashindano ya kisiasa. Ni simulizi kuhusu watu mashuhuri, mivutano ya kikabila na jinsi serikali ilijaribu kukabili ghasia hizo, yumkini kwa kujikokota. Usiku wa tarehe 7 Agosti mwaka wa 97 ulikuwa ni siku kama usiku mwingine wote. Wafanya biashara walifanya biashara zao huku wakiwahudumia wateja wao waliokuwa wanatumia kivuko cha feri ya Likoni. Waliopenda vinywaji na starehe walikuwa wanabugia chupa zao na kucheza densi au kusikiliza mziki katika kumbi za starehe za eneo hilo ikiwemo Harambee Bar na The Office katika eneo la kivuko cha Likoni. Lakini kimya cha siku hiyo kilivunjwa na sauti za bunduki pale vijana wapatao 30 waliposhambulia kituo cha polisi cha Likoni. Kituo hicho ambacho kiko kama mita 500 kutoka eneo la feri la Likoni. Polisi wachache waliokuwa kituoni walijikuta hawana la kufanya mbele ya kundi la watu waliokuwa wamejihami vilivyo na waliokuwa tayari kwa vita. Vijana hao waliojihami kwa kila aina ya silaha zikiwemo mapanga na bunduki waliwazidi nguvu maafisa wa polisi. Kwa muda wa dakika chache, kituo hicho kilikuwa mikononi mwa washambulizi hao ambao pia waliiba bunduki. Washambulizi hao walikuwa si watu wa kawaida, bali walikuwa ni watu waliojipanga na waliotaka kutoa ujumbe wa kisiasa kwa wapinzani. Kundi hilo ambalo lilijulikana kama la Kaya Bombo lilinuiwa kushinikiza kujitenga kwa eneo la pwani na waliungwa mkono na watu wakuu serikalini ambao waliogopa huenda wangepoteza uchaguzi mkuu uliokuwa unafanyika Disemba. Kwa kutumia mabavu, wangebadilisha matokeo ya uchaguzi huo baada ya kuwafukuza wasiokuwa wenyeji. Wengi waliounga mkono Kaya Bombo walikuwa ni vijana ambao shida zao zilihusiana na kutengwa na kudhulumiwa kwa makabila ya wapwani na serikali kuu. Washambulizi hawa hawakukoma kwenye kituo cha polisi cha Likoni, bali sasa walianza kushambulia watu na makabila mengine ya kutoka bara kama vile Wakikuyu, Wajaluo na Wakamba wanaoishi Mombasa. Ilisemekana watu hawa walikuwa wamechukua ajira, waliishi na kufanya biashara kwao katika maeneo ambayo yalikuwa si kwao, na jambo hili liliwakera wenyeji. Wenyeji wakajisikia kuwa walitengwa na wakalaumu wa bara kwa kuchukua nafasi zao za ajira, ardhi na fursa zinginezo. Shambulizi hilo likawa si shambulizi tu, bali nikawa ni juhudi za kuondoa makabila ya bara. Kwa kutumia bunduki 45 aina ya rifles na submachine gun ambazo walikuwa wameiba katika kituo cha polisi cha Likoni, washambulizi hawa wakavamia biashara baada ya biashara, mkahawa hadi mkahawa, huku wakiwaibia watu na kuchomelea mbali biashara zao. Shambulizi hilo la Likoni lilidhihirisha jinsi jamii za wapwani zilivyokuwa zimeudhika. Wapwani hasa Wadigo, Wamijikenda na Waswahili walijisikia kuwa walitengwa kiuchumi na kisiasa na serikali. Kabla ya uhuru, ardhi ya pwani ilikuwa imenyakuliwa na wakoloni, na hata baada ya uhuru mwaka 63 ni mambo machache sana yaliyobadilika. Yumkini ardhi hizo ziliingia mikononi mwa mabwanyenye na wanasiasa wachache serikalini wenye ushawishi mkubwa kutoka bara. Yasikitisha kuwa wengi waliopoteza uhai na mali yao katika vita hivyo walikuwa ni watu wa kawaida ambao walikuwa ni wachumia juani. Washambulizi walifanya shambulizi hilo lionekane kama vita vya haki na juhudi za kuchukua mali yao iliyotwaliwa. Wakasema kuwa eneo la pwani lilikuwa lao kwa haki ya kuzaliwa na wageni walikuja kutoa rasilimali na fursa zao, huku hata makombo yakikosa kuangukia wenyeji. Ghasia zilishika kasi na washambulizi wakachoma nyumba, biashara na magari ya watu wa kutoka bara. Zaidi ya watu 100 wakauawa katika wiki ya kwanza ya ghasia hizo. Wengi wakatoroka makwao wakitafuta mahali pa kujificha katika vituo vya polisi, makanisa na shule. Mji wa Mombasa ambao ulijulikana kwa biashara ya utalii ukabadilika na kuwa ngome ya vita. Kwa upande wa serikali, ilijikokota kushughulikia ghasia hizo licha ya kuwa maafisa wake walikuwa wameuawa. Kwenye fikra yake Rais Moi, lililokuwa linamkuna kichwa ni jinsi ambavyo angeshinda uchaguzi mkuu wa mwaka huo. Kukubali kuwa kulikuwa na tatizo ni jambo ambalo lingefanya wananchi kukosa imani na serikali yake na hivyo kupunguza uwezekano wa kushinda uchaguzi. Lakini kadri ghasia zilivyopamba moto, ikawa ni vigumu kwa serikali kukaa kimya. Moi, kiongozi wa miaka mingi ambaye alikuwa ni rais tangu mwaka 78, alijulikana kwa kuitawala Kenya kwa mabavu. Utawala wake ulikuwa umeshinda harakati kadhaa za kuuyumbisha, ikiwemo jaribio la kupindua serikali la mwaka wa 82. Hata hivyo, ghasia za Likoni zilikuwa ni tofauti. Zilikuwa zinasukumwa na hasira kuhusu umiliki wa ardhi, kutengwa kiuchumi na kikabila. Haya ni masuala ambayo hayangedhibitiwa kwa kutumia nguvu za kijeshi, na ghasia zilipotokea zilienea kama moto wakati wa kiangazi. Rais Moi akatuma vikosi vya GSU kuja kutuliza hali na kuweka amani, lakini matumizi yao na mabavu na kuwakamata watu kiholela, kuwapiga na kuvamia nyumba za watu yakawa ni mambo ambayo yalichochea vita. Watu wengi wasiokuwa na hatia wakajikuta wamo katika ghasia hizo. Moi alipotembelea eneo la Likoni baadaye mwezi huo, viongozi wa Likoni wakiwemo Suleiman Shakombo, Salim Mwavumo, Hashim Mwidau na wenzao kutoka Kwale kama vile Juma Boy na Wakasimu Mwamzadi wakamuomba Moi kuwaondoa maafisa wa GSU wakidai kuwa vijana, kina mama na wasichana waliathirika sana na vitendo vya GSU. Ghasia hizo ziliisha mwishoni mwa mwaka wa 97 huku serikali ikiwa imeanza kuchukua hatua kushughulikia aibu na athari za ghasia hizo. Rais Moi alianza majadiliano na baadhi ya wanasiasa wa Mombasa kuhusu masuala yao, huku akiahidi kuwa angeyatatua na kuhakikisha wananchi waliwakilishwa zaidi. Serikali ikaanza kutoa hati za umiliki ardhi kwa watu wasiokuwa na ardhi, jambo ambalo lilionekana kama jitihada za kukabili kile wapiganaji wa Kaya Bombo walichokuwa wanataka. Rais Moi akaanza kulitembelea eneo la Pwani akiwahakikishia kuwa serikali ilikuwa inakabili masuala yao. Akamchagua Noah Katana Ngara kama waziri wa ardhi na makao baada ya kumtoa katika wizara ya utalii. Polisi nao wakaongeza harakati zao za kukabili wapiganaji, huku wakiwaua wapiganaji kadhaa na kuwakamata wengine. Pia mkuu wa polisi aliyekuwa anasimamia eneo la Pwani wakati ghasia zilipotokea akaondolewa. Baada yake wakamweka Japhet Mwania kuchukua nafasi ya Peter Gichuki aliyelaumiwa kwa kukosa kuchukua hatua wakati alipohitajika kufanya hivyo. Kufikia mwanzo wa mwaka wa 89, ghasia hizo zilikuwa zimeisha, ingawa watu zaidi ya 100 walikuwa wamefariki, mamilioni ya pesa kuharibika na uchumi wa pwani kusambaratika kwa njia ambayo hadi leo athari zake zingali zinaonekana. Wanasiasa wengi walihusishwa na ghasia hizo, ingawa ni wachache tu walioshtakiwa na wakaachiliwa kutokana na ushahidi dhaifu kwa kile majaji walisema ni uchunguzi mbovu. Ghasia hizo zikabadilisha sura ya siasa ya Kenya, huku makabila yakibaki kutoaminiana hadi wa leo. Hebu tuangazie ni kina nani walihusika kwenye ghasia hizo. Baadhi ya watu mashuhuri walihusika kwenye ghasia kwa njia moja ama nyingine. Hao ni pamoja na Rais Moi ambaye kama kiongozi wa taifa alikuwa na jukumu la kuhakikisha nchi ina amani na juhudi zote za kuvuruga amani zilikabiliwa. Hata hivyo, alipochukua hatua alikuwa amechelewa na watu zaidi ya 100 walikuwa wamefariki. Juhudi hizo pia zilivurugwa na utumizi wa mabavu na kukosa mwelekeo. Baadaye Rais Moi alichagua jopo la uongozi kuchunguza ghasia za kikabila nchini ambalo liliongozwa na Jaji Akiwumi. Baadhi ya viongozi wakiwemo askofu wa kanisa Katoliki Mombasa John Njenga walisema ilikuwa makosa kuita ghasia za Likoni kuwa ni vita vya kikabila. Njenga alisema ghasia hizo zilikuwa zimepangwa na ilikuwa ni ghasia za kisiasa. Jopo hilo la Akiwumi pia lilikiri kuwa suala la kutengwa kisiasa lilikuwa ni jambo la wazi na lilitumiwa na wanasiasa kama kuni za kuchochea moto wa ghasia za Likoni ambazo zilinuiwa kuondoa makabila mengine. Wanasiasa wa Mombasa walilaumiwa kwa kutia cheche ghasia hizo kwa minajili ya kujiimarisha kisiasa. Ilidaiwa kuwa baadhi yao walikuwa wanatumia ghasia hizo ili kuvuruga uchaguzi mkuu uliotarajiwa kufanyika Disemba wa mwaka huo kwa kueneza uoga. Yumkini ilisemekana washambulizi hao walifadhiliwa na baadhi ya wanasiasa.
Baadhi ya majina yaliyotajwa kwenye jopo la uchunguzi ni kama vile aliyekuwa mbunge wa Likoni Suleiman Shakombo, mbunge mteule Rashid Shajad, mwenyekiti wa tawi la Mombasa la chama cha KANU Sharif Nasir, mwanasiasa wa Kisauni Karisa Maitha, mbunge wa Matuga Boy Juma Boy na mwanaharakati wa siasa Mohamed Omar Masumbuko. Wengine waliotajwa ni mwanasiasa na waziri mwenye ushawishi mkubwa katika serikali ya Moi, Nicholas Biwott. Jopo liliambiwa kuwa mbunge wa Likoni Suleiman Rashid Shakombo alijua mipango ya ghasia hizo na akasemekana kufadhili jinsi washambulizi hao wangesafiri na vile vitu muhimu vingewafikia katika msitu wa Kaya Bombo ambako walikuwa wamejificha. Shakombo kwa upande wake aliambia jopo kuwa alimpoteza ndugu wake ya karibu ambaye alikuwa ni mjumbe kati yake na wapiganaji hao wakati ambapo alikuwa anajaribu kuingilia kati ili kuwabembeleza waache fujo. Shakombo alisema washambuliaji hao walimuua ndugu yake baada ya kudai kuwa angewasaliti kwa kukosa kutimiza ahadi ya kuwapatia ardhi na nafasi za ajira katika halmashauri ya bandari ya Mombasa. Walilaumu Shakombo na wanasiasa wengine kwa kuwasaliti na hivyo wakaamua kuendelea kupigana. Hili lilifanya serikali kuongeza matumizi ya nguvu zaidi, jambo lililofanya ghasia hizo kuisha. Mbunge mteule Rashid Sajad alitajwa na mganga wa Kidigo mzee Hamis Halfan ambaye aliambia jopo kuwa ada yake ya kuapisha vijana ililipwa na Shajad. Akijitetea, Shajad alisema pesa hizo zilikuwa ni zawadi kwa mganga huyo kwa kukipigia debe chama cha KANU. Jopo halikuamini hata chembe moja ya maneno ya Sajad, ila halikuwa na njia nyingine ya kuthibitisha. Mbunge wa Mvita na kigogo wa chama cha KANU Pwani, Sharif Nasir, ambaye alikuwa mtetezi sugu wa siasa za majimbo ambazo ziliaminika kuligawanya taifa katika misingi ya makabila, pia alitajwa. Iliaminika kuwa mfumo huo wa Nasir ulitetea kufukuzwa kwa watu wasio wa asili ya pwani kutoka Mombasa. Aliyekuwa mbunge wa Likoni Salim Mwahima pia alihusishwa na ghasia hizo. Yadaiwa Mwahima aliwapanga vijana hao kuvamia kanisa la Katoliki la Likoni ambapo wakimbizi walikuwa wameenda kujificha. Katika shambulizi hilo, watu kadhaa ikiwemo watoto waliuawa. Mwanasiasa wa Kisauni Karisa Maitha pia alitajwa kwa kuhusika na ghasia hizo. Maitha alidaiwa kuwa mmoja wa wanasiasa ambao walipiga siasa za kutaka wabara warudi kwao na hivyo kupanda mbegu za ukabila dhidi ya makabila mengine. Hata hivyo, hakuhusishwa moja kwa moja na ghasia hizo. Mbunge wa Matuga Boy Juma Boy alilaumiwa kwa kunyakua mashamba kadhaa ya watu kwenye ufuo wa bahari na kisha kuwauzia mabwanyenye kutoka bara. Yadaiwa baadaye angeenda kwenye mikutano ya kisiasa na kudai kuwa watu hao walinyakua ardhi ya pwani. Boy alilaumiwa kwa kutoa taarifa za uchochezi. Mwanaharakati wa kisiasa Mohamed Omar Masumbuko alisemekana kujua kuhusu mipango ya shambulizi hilo kabla halijatukia. Yasemekana alipiga simu kwenye vyombo vya habari kuarifu wanahabari kuhusu shambulizi hilo. Alikuwa ni mmoja wa watu 40 ambao walikamatwa kuhusiana na shambulizi la kituo cha polisi cha Likoni, ingawa hakimu mkuu alimwachilia kutokana na ukosefu wa ushahidi wa kutosha. Kinara wa KANU na mbunge mwenye ushawishi mkubwa Nicholas Biwott, ambaye alijulikana kama mtu wa mkono wa Rais Daniel Arap Moi, alihusishwa na ghasia hizo. Ukweli ni kuwa Biwott alikuwa mtu wa karibu na Rashid Shajad, lakini alitaka kuuficha uhusiano huo. Hata hivyo, ushawishi wake kwenye serikali ulikuwa hauwezi kupingwa na iliaminika kuwa huenda ghasia hizo zilipangwa ili kuwatisha baadhi ya wanasiasa wa upinzani ambao walikuwa wamepata nguvu. Baadhi ya watu walisema kuwa kuwatisha watu na kutoka bara kuongezesha waliowania nyadhifa kupitia chama cha KANU kupata kura nyingi na kuwashinda wapinzani ambao waliungwa mkono na upinzani. Ghasia za Likoni ziliathiri maeneo mengine mbali na Mombasa. Miji kama vile Kwale na Malindi ilishuhudia ghasia hizo, huku washambuliaji wakishambulia watu wa kutoka bara. Ghasia hizo zilivuruga uchumi wa taifa na hasa sekta ya biashara ya utalii. Watalii wakaondoka kwenye mikahawa na waliotarajiwa kusafiri kuja pwani wakakatiza safari zao. Mombasa, mji wa amani, ukawa tena ni mji wa fujo. Serikali ikajaribu kuimarisha usalama kwa kuwatuma maafisa zaidi wa polisi, huku ikianzisha vituo vya uchunguzi na kuweka ilani ya kutotoka nje. Licha ya hao, washambuliaji walijitokeza na kuendelea kuwashambulia wasiokuwa wenyeji.
Siku chache baada ya ghasia hizo kuanza na baadhi ya washambuliaji kuuawa, aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Pwani Timothy Sirma akaambia wanahabari kuwa washambulizi walikuwa watu waliokuwa na ujuzi wa kijeshi. Akadai kuwa walikuwa na mafunzo mazuri ya njia sawasawa za kuwasiliana. Maoni hayo yalitiwa mkazo na mkulima mmoja wa Kihindi kutoka sehemu ya Ng'ombeni aliyeitwa Roshanali, aliyeambia jopo washambuliaji hao walikuwa wanatumia moja ya shamba lake kufanya mazoezi ya kivita. Alisema kuwa aliwaarifu polisi kuhusu jambo hilo kati ya mwezi Mei na Juni, ila hakuna hatua iliyochukuliwa. Ghasia hizo zilionyesha jinsi watu walivyotofautiana. Kulikuwa na tofauti za kikabila, kitabaka na kisiasa, na pia kulikuwa na tofauti kati ya mabwanyenye na wasiokuwa navyo. Kwake Rais Moi, ghasia hizo zilikuwa ni ishara kuwa nchi ilihitaji mageuzi ya kiuchumi na kisiasa ili kuwahusisha watu wa makabila lote. Swali hili lilitokea kwa sababu ya masuala ya ardhi ambayo serikali ilikuwa imeshindwa kuyatatia. Kwake Rais Moi, ghasia hizo zilikuwa ni ishara ya kuwa nchi ilihitaji mageuzi ya kiuchumi na kisiasa ili kuwahusisha watu wa makabila yote. Swali hili lilitokea kwa sababu ya masuala ya ardhi ambayo serikali ilikuwa imeshindwa kuyatatua. Katika miaka iliyofuatia, taifa la Kenya lingali linang'ang'ana na masuala ya ardhi na uwakilishi wa wananchi. Kilichofanyika Agosti 7 mwaka 97 ni ukumbusho kuwa ikiwa hatua haitachukuliwa mapema, wananchi wanaweza kujichukulia sheria mikononi na kujitatulia.